Mambo vipi ndugu yangu?
Bwana freshi sana, tunamshukuru Mungu mdogo mdogo.
Vipi kutoka Zambia uko, hali ya hewa ikoje?
Tunamshukuru Mungu, huku hali ya hewa ni nzuri kabisa, inavutia, kuna baridi baridi kidogo, jua nalo lipo kwa mbali kabisa, hali ni shwari kabisa.
Ukiangalia hali ya hewa ya huko kuna tofauti na hali ya hewa Tanzania?
Kiukweli hakuna tofauti mkubwa sana na hali ya hewa Tanzania. Huku kuna kibaridi kidogo, lakini hali ya hewa ni ile ile tu.
Okay, vipi hali ya wachezaji wa Simba toka wafike? Tunaambiwa walikuwa wanafanya mazoezi mepesi mepesi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Power Dynamo.
Ndio.
Vipi hali ya wachezaji?
Kwanza kwa ujumla, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza kikosi cha Simba kimewasili salama huku Ndola, Zambia. Na hali zao ni nzuri kabisa. Nilipata kuwasiliana na afisa habari wa kikosi hicho, niliongea nao na aliniambia kwamba kikosi kiko vizuri, na mimi nikapata bahati ya kutembelea kikosi hicho pia. Niliwakuta hapo kwenye hali nzuri na kikosi kimefanya mazoezi vizuri kabisa, taratibu mzuri kabisa, lakini pia tunamshukuru Mungu, yote kwa yote safi kabisa.
Naam, kuna mchezaji gani wa Simba atakosekana kikosini? Licha ya wachezaji ambao wako hapo, mchezaji gani wa Simba atakosekana kikosini kwa maana ataukosa mchezo wa Jumamosi?
Kikosi chote
Halo, halo. Sikupati vizuri, naona network kidogo inasumbua.
Unajua huku kidogo mtandao changamoto, unajua tena mipakani huku.
Hapo nakupata vizuri ndugu yangu.
Haya, na kikosi hiki kwa ujumla kiko vizuri na wachezaji wote wako vizuri. Japokuwa nilisikia tu Clatous Chota Chama anasumbuliwa kidogo na matatizo kidogo, lakini daktari alinihakikishia kwa mchezo wa kesho atahusika.
Kiujumla wachezaji wote wapo kambini, si ndio?
Wapo wote kambini, wamefika salama kabisa salimini, na mazoezi wanafanya mdogo mdogo.
Mapokeo ya mashabiki hapo Ndola jijini Zambia yakoje? Ukiangalia namna ambavyo mapokezi ya Young African kule Rwanda, shangwe zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Vipi mapokeo ya hapo Zambia yakoje kwa mashabiki wa klabu ya Simba na wanazungumza nini kuelekea mchezo huo mkubwa kabisa, mchezo wa kimataifa klabu bingwa barani Afrika, ukizingatia Simba ni timu kubwa kweli kweli sasa hivi barani Afrika, inakwenda kucheza na majianti.
Yaani kikubwa zaidi cha kushangaza imekuwa kama ni mechi ya, yani tuseme kama kule wenzetu Ulaya au kipindi kile cha kombe la dunia. Yaani kuna zile ni real prikishani za hapa na pale, yani kumekuwa na attention kubwa sana. Washabiki wa Simba wamefika huku nao kadhaa, lakini washabiki nao hapa wa Dynamo, kwa sababu hata walishakutanaga kwenye mchezo wa kwanza, wanaizungumzia sana ile game ya kwanza waliokutana huko Tanzania katika mchezo wa kirafiki. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi kiko vizuri na washabiki wapo pia huko wanazungumzia mchezo kwa uzuri zaidi. Basi tuombe Mungu utakapofika kesho mchezo ufanyike, tuangalie itakuwaje.
Hali ya pichi ikoje hapo Ndola? Nazungumzia uwanja utakapochezeka mchezo huo, namna gani maandalizi ya uwanja, management nzima, ukoje uwanja ambao Simba itashuka dimbani hapo kesho?
Na nimefika na nimeutembelea uwanja na Simba wenyewe pia wameutumia uwanja kufanyia mazoezi madogo madogo, ili mradi kuuzoea uwanja. Uwanja uko vizuri, pichi iko safi kabisa. Marekebisho ni madogo madogo kutoka kuelekea kwenye mchezo, yaani mpaka kufikia mchezo wenyewe naona kutakuwa hakuna tatizo lolote vile. Kwa hivyo yote kwa yote tuiombee Simba Sports ifanikiwe kutoka na ushindi huko Zambia, japokuwa wenyewe wa Zambia wanakuambia huku hatoki mtu na hawajasema huku kama Lupaso huko kwenu.
Naam, ndugu yangu mchambuzi mahiri kabisa, mchambuzi wa dunia Bwana Hija Salum. Vipi Robertinho, mwalimu Robertinho anazungumza nini katika magolikipa wake, nani atamwanzisha katika mchezo wa kesho? Maana tunajua na magolikipa wengi kweli kweli hivi sasa. Wanazungumziaje upande wa magolikipa? Nani atakaa golini kuhakikisha dakika 90 zinakwenda vizuri?
Tulikutana kwenye presi na kocha Robertinho kabla ya kuelekea kwenye huu mchezo. Bahati nzuri alifanikiwa kuona mwandishi mwenzetu alifanikiwa kumuuliza swali hilo, akuthibitisha kwa haraka haraka, lakini baadaye kutoka kwenye presi alizungumzia kwamba Ali Salum anaweza kaanza huo mchezo, yani alizungumzia kiufundi zaidi, anaweza kaanza Ali Salum.
Okay, Ali Salum ndiye anaaminiwa ataanza katika mchezo wa kesho.
Inshallah panapo majaliwa basi ataanza huo mchezo.
Na ukiangalia mashabiki wa Power Dynamos wenyewe wanazungumza nini kuhusiana na ukubwa wa timu ya Simba, ama wanaiongeleaje Simba hii ya sasa hivi, ukiachana na ile Simba ya zamani ambao wao wanaijua?
Aisee, yani ndio maana nikakwambia, yani huku kulivyokuwa kumekuwa kama tupo katika FIFA World Cup, yani kumekuwa na shamla shamla za hapa na pale, kwanza kwa ukubwa wa Simba, lakini kwa ukubwa wa mchezo kwa ujumla pia. Yani kumekuwa na shamla shamla kubwa. Washabiki wa Power Dynamos wanaizungumzia sana Simba kwenye ukubwa zaidi, lakini hata mashabiki wa Simba wanaizungumzia Power Dynamos ambao waliiona kule nchini Tanzania. Kwa hivyo mchezo ndo utakaoamua, kwa sababu kila mtu anaiamini timu yake. Kwa hivyo kesho ndio kesho, panapo majaliwa tutaona nini kilichoandaliwa katika vikosi vyote viwili.
Bwana Hija Salum, wewe karata yako unaipeleka wapi? Kwa maana kama unaweka mkeka, mkeka wako, odds zako unazipeleka wapi kwa wingi?
Hapo inabidi niwe mzalendo tu, kivyovyote vile tuiombee Simba Sports Club kwa ujumla, basi ifanye vizuri hapo kesho, japo kwa si mchezo rahisi zaidi, lakini kiukubwa tuiombee Simba Sports ipate matokeo, basi itakuwa faraja kwa Watanzania na kwa washabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania.
Kwa haraka haraka kiufundi, hemu nipangie kikosi cha Simba hapo unachoona mwalimu Robertinho anakizungumzia ambacho wanaweza kaanza nacho hapo kesho.
Okay, Ali Salum Katoro, Shomari Salum Kapombe, Shabalala, Enoch Inonga Baka, Shepondo Malone, Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone, Somba Somba Onana.
Bwana, kwa Watanzania wanaokusikia,
Naam.
naomba niwaambie bwana, huyo ni Bwana Hija Salumu, mchambuzi mahiri kabisa wa soka.
Naam.
Yeye mwenzetu huyo tayari yupo kule jijini Zambia kwa ajili ya kutupa update za moja kwa moja kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos.
Naam.
Mimi nikutakie jioni njema ndugu yangu, tutakupigia muda mwingine kwa ajili ya kupata update zaidi kwa kila kitakachokuwa kinajiri huko.
Asante sana, nashukuru. Na kama kuna Mtanzania yoyote anaweza kufika kwa haraka, anaweza kuwahi mchezo. Mchezo ni kesho, basi afike kuja kuisupport Simba Sports Club.
Basi haina shida ndugu yangu.
Asante sana.